Naam, hayawi hayawi huwa, na bila shaka yeyote yule ambaye ana subra yeye hupata moja kwa moja. Basi kama nilivyokuwa nimekuahidi kwamba siku ya Jumapili mida kama hii kuanzia saa 3 huwa tuko na mgeni, na bila shaka leo hii pia vile vile na bahati kama mtende, wanasema kama mtende, kuwa na mgeni wetu ambaye amefika, na tuanze moja kwa moja tu. Pengine ukiangalia kamera hii, pengine mtu anaweza jiuliza kwa mara ya kwanza, kwa mtu ambaye hakujui, jina ni nani?
Mimi kwa majina ninaitwa Christine Susan Ohato, nami ni mzaliwa hapa Pwani.
Ndio. Amen.
Amen.
Na Christine ni nani? Christine ni nani? Suzan ni nani? Mtu anapoanza tu, unajua mimi naitwa Christine, but Christine, who is Christine?
Christine ni mtumishi wa Yesu, shujaa wa Yesu Kristo ambaye amepitia katika kifo na Yesu akamregesha katika uhai ili kutukuza jina lake.
Amen. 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 Wow.
Amen.
Christine, nikianza tu kwanza, kwa sababu leo ni kuhusu nyimbo na pengine huduma yako ya nyimbo za Injili. Je, wewe ulijuaje kwamba pengine una talanta hii? Na je, ilianza wakati gani? Kama wewe ni mtu mzima bado ama ilianzaje pengine?
Kwa hakika sikujua kama niko na talanta ya uimbaji. Sijawahi imba hapo awali. Hii talanta nimeijua mwaka jana wakati nilikuwa delivered from witchcraft attack.
Ndio.
Ndiposa hii talanta ikaja na nikaanza kumtukuza Mungu na kuanza kutangaza ukuu wake na yale makuu aliyonitendea.
Ilikuwa ni mwaka jana.
Ilianza mwaka jana ndio nilianza kuandika hizi nyimbo, lakini rasmi nilianza kuzirekodi mwaka huu.
Ndio. Okay. So kwa hivyo una kitu kama takriban pengine mwaka mmoja.
Hata mwaka haujaisha.
Hata mwaka bado hujaisha.
Toka nianze kurekodi mwaka haujaisha.
What?
Yes.
Na pengine huwa nyimbo zako zaja vipi hasa? Pengine mtu anaweza jiuliza, Christine, nyimbo zako huwa zinakuja vipi?
Nyimbo zangu huwa zinakuja kama nimelala kwa ndoto, baada ya mimi huamka usiku kuomba.
Ndio. Ndio.
Baada ya kumaliza kuomba, basi nikirudi kitandani nikitulia, nyimbo mpya inakuja. Alafu tena naamka ninaiandika. Yes.
Tuzungumzie kuhusiana na wimbo ambao umetoka sasa hivi, Choma. Huu wimbo Choma uliandika kwa madhumuni gani hasa? Ulikujaje wimbo Choma? Unajua Choma ina maana mingi sana. Choma, you know, burning, you know, consuming fire, something like that.
Yes.
Yes.
Consuming fire, Mungu ni moto ulao.
Ndio.
Na ukisikia huo wimbo unasema uganga wao wote choma kwa jina la Yesu choma. Ni uganga ambaye Yesu aliuchoma niliofanyiwa, uchawi ambaye Yesu aliuchoma niliofanyiwa.
Ndio.
Na ni nyimbo yenye nguvu ambayo inachoma nguvu zote za giza.
Amen.
Kwa hivyo baada ya kupitia yale nilipitia usingizini, Yesu aliniambia choma haya yote uliofanyiwa. Ndio hiyo nyimbo ikaja pamoja na melody na nikaamka nikauandika wote huo usiku mmoja.
So ina maana kwamba dada Christine, kitu chochote ambacho kwa unafanya duniani na Mungu anapokupitishia mahali, huwa ni kana kwamba anakutumia kama mfano, na kisha baadaye ukishapitia katika moto huo inakuwa kwamba anakudeliver.
Mungu wakati mwingine ukubali upitie mapito fulani ili ukatoke pale ukiwa shujaa umeshinda, ukapate kutukuza na kutangaza jina lake na ukuu wake.
Amen. Amen.
Na pia upande mwingine ukaweze kusaidia yule anayepitia ile hali akapate kujua kuna tumaini ambaye ni Mungu na mwanae Yesu Kristo atakuokoa.
Na bila shaka Yesu Kristo alikuokoa.
Yesu Kristo aliniokoa kutokana kwa kifo na akaniregesha kuwa hai.
Wow.
Leo hii ninamtukuza.
Baadaye tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na ushuhuda wako ambao Mungu amekutendea, lakini kwa sana tuanze tuzungumzie kuhusu muziki kidogo, kwa sababu hayo hayo kwanza ndio ametuleta pia vile vile, tutakuwa tunapiga zote kwa mpigo.
Amen. Yes.
Tuzungumzie kuhusu muziki. Je, pengine wewe unapotunga nyimbo unazingatia nini hasa?
Kwanza kabisa ule ujumbe ambaye Roho Mtakatifu amenipa ndio huo nina concentrate. Situngi nyimbo. Roho wa Mungu mwenyewe ananipa nyimbo. Sijai kuwa mwimbaji, sijai kuwa songwriter. Kwa hivyo ni Roho wa Mungu shuka ndani yangu akanipa ule wimbo. Akishanipa ile message na ile melody, mimi huingia katika Biblia nikasoma Kulingana, maanake ile message huwa ikija huwa ninapewa kitabu automatic.
Ndio.
Kama ni kitabu cha Isaya, ninaingia pale na ninaweza kuandika kulingana na lile neno na vile Roho wa Mungu ananiongoza.
Naam.
Alafu kutoka hapo ninaenda studio, tuna rekodi na producer wangu.
Wajua kitu ambacho kinanishangaza dada Suzan ni kwamba hii talanta imekuja kama wewe ni mtu mzima.
Imekuja kama mimi ni mtu mzima.
Haikutatizi kidogo ukatatizika kidogo, maanake utasikia mtu anakuambia "I started singing when I was 10 years, 5 years."
No.
Haikutatizi kidogo?
Hainitatizi. Chochote ambacho unaongozwa na Roho wa Mungu hakiwezi kukutatiza,
Na utajuaje kwamba ni Roho wa Mungu ananena?
kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika ni kitu ambacho sijaifanya awali na kinakuja tu smoothly.
Ndio.
Kama ni wimbo unakuja wote smoothly. Katika recording sitatiziki, Roho wa Mungu anashuka ndani yangu, ninaimba smoothly.
Pengine hapo awali wewe ulikuwa unapania kufanya nini? Pengine uliwahi fikiria hata kuimbia Mungu?
Sijawahi kufikiria kuimba kamwe. Mimi niliposoma nikafanya nursing kidogo, ni baadaye nikarudi tena shule nikafanya sales and customer care marketing. Mimi sasa ni manager, nafanya kazi.
Wow.
Yes, nafanya kazi na hii kuimba ninaimba kuhubiri injili ya Mungu na kutia watu moyo na kuweza kutangaza ukuu wa Mungu.
Wow.
Yes.
Wajua wangu mtazamaji, mahali popote ulipo, you can still, that dream that you have, that dream is never dead. Hata ukawa kwamba miaka imeenda, kumbe bado you can still dream. Unajua hiyo ndio inanishangaza kwamba na hebu tujuze kwamba maisha yako pengine kabla pengine hujamjua Yesu, how was it?
Yes. I was just living a normal life kama mtoto kwa familia, kusoma, kwenda college, kupata kazi, kupata mume, kuanza kupata watoto.
Yes.
Niliishi vizuri tu maisha ya kawaida, nikifanya kazi, nikisaidia ndugu zangu.
Ndio.
Niliishi tu maisha ya kawaida, lakini kanisani nilikuwa naenda na nilikuja nikaokoka. Nilikuwa Catholic lakini nikaja nikaokoka, nikaingia katika Pentecostal Church.
Wajua mimi wanajiuliza hii swali. Why is it that mtu akitoka pengine Catholic anasema hakuwa hiyo sikuwa nimeokoka? What goes in between? Ningependa kujua tu.
Kule kuna mambo mengi tunafanya, kama vile Catholic Church, mimi nilikuwa nanywa pombe, nilikuwa naweza kunywa wine, nyumba yangu ungepata friji kuna wine, unaona.
Ndio.
Lakini sasa unapata ya kuwa unapotoka kule unaingia katika kanisa la kiroho, kuna mambo mengi na kukataza.
Okay.
Yes, huwezi fanya yale mambo ulikuwa ukifanya huku. Unavuka upande wa pili, unaanza maisha mapya, maisha ya kuomba, maisha ya kumfuata Yesu na neno lake.
Ai, this one is strange. Yaani kuna mahali pengine ambapo kuna kanisa zingine zinakubali mtu kunywa mvinyo.
Yes, kwa sababu kule kwa tunakunywa, hakuna mtu alinikataza kunywa pombe ni vibaya.
Na kuna mmoja anaweza kuuliza haijaandikwa kwa Biblia. Sasa kwa hivyo anakunywa tu.
Ni wakati wa mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ni Roho wa Mungu anatuongoza wakati huu, hatuongozi kimwili, ni Roho wa Mungu anatuongoza.
So baada ya wewe kutambua na kujua kwamba this is the right way to follow, je, ushawahi juta pengine dada Christine?
Sijawahi juta, sijawahi juta wala siwezi rudi nyuma.
Ndio. Ndio.
Nasonga mbele na Yesu.
Wow.
Amen.
Unajua dada Christine, kuna swali ambalo ni la kizushi tu kidogo. Unaweza ulizwa how do you manage all this? Wewe unafanya kazi, unaimba, wewe ni mama, kuna watoto unafaa kuangalia.
Yes.
You are many things. Wewe ni mhudumu katika kanisa.
Yes.
How do you make this? How?
Haya yote kupitia kwa nguvu za Mungu zilizoko ndani yangu ni rahisi sana. Wimbo kwanza situngi. Mimi nimestarehe kitandani, nyimbo zinakuja. Mimi kazi yangu ni kurekodi tu kwa simu, niimbe vile imekuja straightforward. Na nikiamka asubuhi ninaziandika kwa karatasi. Alafu naanza kufanya mazoezi, naimba mwenyewe kwa bedroom nikiimba, ninaizoea. Alafu naenda studio nina rekodi. Asubuhi mimi saa 1 huwa niko ofisini, mara nyingi mimi hurauka kazini. Hata mara nyingine by the way zingine haziji kama nimelala. Wakati mwingine zinakuja kama niko ofisini, mimi hurauka kabla watu hawajakuja ili niombe, alafu nianze kureflect ile kazi yangu ya hiyo siku.
Ndio.
So wakati wa nina reflect asubuhi saa 1 kazini, pia kuna wimbo inaweza kuja, nikachukua kama dakika 10 nikauandika. Ikifika saa 1:30 naanza kufanya kazi yangu kama kawaida, kama mfanyikazi wa kawaida.
Ndio.
Na kazi yangu ni ya marketing, napigiwa simu, napiga simu, naenda mikutano, nafanya vizuri. Ikifika jioni niko na watoto, nitawaona, nitawahudumia. Ikifika Jumapili niko na huduma kanisani, mimi na lead praise and worship team.
Na kuna mambo mengi pale kanisani nafanya, kila kitu kwa mwongozo wa Mungu ni rahisi kwangu, hakuna ugumu wowote.
Wow.
Everything is smooth.
And someone may ask, mtu anaweza uliza kwamba inakuwaje inakuwa too smooth? Is there anything that you do? Hata yeye angependa kwamba maisha yake yawe smooth. Je, siri ni gani?
Siri ni Yesu.
Wajua unaweza sema siri ni Yesu. Now, siri ni Yesu. But what am I going to do? Yani siri ni Yesu, nifanyeje ili kwamba Yesu aniongoze?
Ujikane, umfuate Yesu. Umfuate Yesu na umwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndio siri.
Kuna mtu anaweza kujiuliza hivi, nitajikana vipi? Maandiko yanasema kweli, ukitaka kunifuata jikane.
Yes.
Hebu mwelekeze tu mtu tu, ukiangalia kamera ile, ajikane vipi ili kwamba Yesu aweze kumuongoza? You know, sometimes unajua hata watumishi huwa wanasimama kwa madhabahu wanasema jikane, lakini they don't elaborate sometime.
Yes.
Inapita tu. Pengine dada Christine, leo hii kuna mtu anakuangalia pale, anajiuliza nitajikana vipi mimi?
Yes.
Mimi Eric nitajikana aje? I'm Eric, how will I even deny myself?
Kujikana ni kuondokea ya dunia.
Naam.
Dunia iko na mambo mengi, kuna anasa, kuna starehe. Unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye maisha yako yani yako mbioni, unatafuta starehe za dunia kama Solomoni alitafuta starehe kwa wanawake, lakini mwisho akaona yote ni ubatili.
Naam.
Kwa hivyo wacha yote ya ubatili, ufocus kwa huyu Yesu. Utamtumikia kwa roho yako moja, sio leo mguu mmoja uko nje, mguu mwingine uko ndani. Kuna wengine wanaenda kanisani asubuhi, jioni wako kwa waganga. Wengine wanaenda kanisani asubuhi, jioni anapigana na jirani. Sasa kujikana ni uondokee haya ya dunia, ni ufocus kwa ule msalaba wa Yesu. Nataka kumfuata Yesu.
Wow.
Focusing kwa Yesu peke yake.
Na natumai kwamba wangu mtazamaji, mahali popote ulipo, unapata kujua kumkana, yaani kujikana. Jikane wewe. Sasa kujikana, mimi moja kwa moja nimeielewa kwamba acha hizi anasa za mapombe, acha anasa za wanawake, yani focus on Jesus, yani mwambie tu Yesu Kristo.
Yes.
You know, sometimes kuna mmoja akasema you may get lost, you may get even confused, but when you have Jesus, he'll always bring you to that track.
Yes. Yes, exactly.
So wewe naamini kwamba kupitia tu mambo haya mazuri utakuwa tu unabarikiwa. Baadaye tutakuwa tunarejea ili kwamba Suzan atueleze tu kuna kitu ambacho Mungu amemfanyia, kuna kitu ambacho Mungu aliwamtendea na hata sahau maishani. She will always live with it, praising God for such. Baadaye tutakuwa tunarejea, zidi kutegea, na iwapo una swali lolote, mimi nakupatia fursa moja kwa moja, utakuwa unasema nasi. Nambari ya simu iko pale, Twitter ni @BossTV, na pia vile vile Instagram ni BOSS TV, na pia Facebook BOSS TV, Instagram BOSS TV, na wavuti wetu maridadi wa www.bosstv.co.ke. Zidi kutegea. Jina langu ni Eric Mong'are na tuko naye Suzan.
Amen.
Tutakuwa tunarejea baadaye, zidi kutegea. Sikiliza, tegemea Yesu, tegemea Yesu. Manake na mgeni hapa ambayo kwayo ni wa baraka sana. Chini ya maji amekuwa akiniambia ise, tegemea Yesu. Watu wengine hutegemea pengine mali yao, wengine wakategemea waganga, wengine wakategemea vitu ambavyo havifai. Lakini ukiwa unamtegemea Yesu Kristo, basi amini usiamini, mambo yanakuwa vizuri. Lakini wacha tumuulize, kwa nini tuandike na mate na wino upo? Dada Christine, huu wimbo Tegemea Yesu, hebu uzungumzie tafadhali, maanake huu wimbo hata ukiusikia ni wimbo mkubwa sana.
Wimbo Tegemea Yesu Utashinda ulikuwa ni wimbo wa kwanza niliopewa na Yesu mwenyewe baada ya kuwa delivered. Ilikuja tu na ulikuja ukiwa wote hivyo hivyo, kila kitu ambacho kinaimbwa katika ile wimbo ilikuja in the spirit.
Ndio. Yes.
Na nikauandika, na huo ni wimbo ambao huwa ulinipa mimi mwenyewe nguvu, na pia kila anayeusikia huwa unampa nguvu za kumtegemea Yesu. Kwa sababu wakati ule ningetegemea waganga ningekufa, ningetegemea mama hayuko, alikufa kitambo, baba hayuko, mume hayuko, wote walikufa. Lakini katika ile hali nilimtegemea Yesu peke yake na nikashinda.
Wow.
Yes.
Wow. Na dada Christine, wajua kabla bado hujafika nilikuwa naambia wasikilizaji kwamba dada Christine ashawahi, ni kana kwamba tu alikuwa amekufa na Mungu akamhurumia akaja tena.
Yes. Amen.
Dada Christine, can you elaborate on this? Ni nini ambacho Mungu amekufanyia ama nini ambacho Yesu Kristo amekutendea katika maisha ambayo unasema aisee, haya ni kwamba ni makuu zaidi ambayo siwezi simulia zaidi, lakini kadri tu vile Roho ataniongoza.
Amen.
Kwa hakika nitasimulia kadri vile Roho ataniongoza.
Amen.
Nilipitia mapito makubwa sana ambaye kwa kizungu tutasema witchcraft attack.
Yes.
Nilirogwa na watu watano tofauti wasiojuana, na my soul, mwanadamu ako made up of body, soul and spirit.
Yes.
So my soul was taken to the grave. It was only my body. Nilikuwa natembea, kiwiliwili changu ndio kwa kinatembea duniani, lakini my soul was already in the grave. Na kule kwa grave nilikutana na watu wengi waliokufa kitambo, nilikula nyama za watu waliokufa kupitia kwa ile njia ya uchawi. Na katika mwili hapa duniani mwili wangu ulikuwa umedhoofika, nilikonda kabisa, nilikonda, mwili wangu ukabadilika rangi almost kama shati yako hivi, nikawa nimekunjamana.
Ndio.
Yes. Kwa hivyo katika ile hali ya uchawi niliyopitia, baadaye ndo nikaja nikagundua nilirogwa. Sijui nikisema ni vibaya.
Bila shaka unaweza ukasema moja kwa moja kwa sababu ni ushuhuda ambao Mungu amekutendea. Na mimi naamini kwamba kuna mtu atakuwa anapokea pengine ujumbe huu na kusaidika.
Niliweza kurogwa na mama wa kambo, nikarogwa na watu wa kwetu, nikarogwa na mashemeji zangu baada ya mume wangu kufa, nikakataa kurithiwa, nikarogwa na kazini mahali nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nimeinuliwa, nikarogwa na mfanyikazi mmoja pale, na nikarogwa na caretaker ambaye alikuwa analinda boma langu. Kwa hivyo nilifanyiwa uchawi na watu watano tofauti wasiojuana. Katika
Na pengine dada Christine, mtu anajuaje kwamba amerogwa? Maanake sasa haya sasa anahitaji tu.
sikujua, maanake mimi kwa sijui uchawi uko vipi. Lakini nakumbuka siku moja 2018 nilipokuwa ninainuka, naamka kutoka kwa kitanda, nilijiona mimi Christine tena ninainuka na paa. Kwa hivyo nikawa najiona niko double, mimi niko chini na Christine mwingine anainuka anaenda. Kwa hivyo ni kivulivuli changu kilichukuliwa, na ndio hiyo soul yangu ikapelekwa kaburini. Sikujua ni nini ilikuwa inanitendekea. Kuna mambo yalikuwa yananitendekea usiku, nilikuwa silali, ninanyongwa na majini. Hayo majini yalikuwa yananirape, majini kabisa, mijitu ilikuwa inanirape na inanilisha manyama. Unaona maiti kabisa inachomwa na ninalishwa nyama za maiti. Nilifanyiwa vituko vingi sana. Kazi yangu ikawa imeisha, niko peke yangu nyumbani na naona manyoka, napigana na manyoka makubwa makubwa, na mwili wangu unazidi kudhoofika kila siku. Nikajua hapa pana shida. Nikaanza kutafuta sasa njia gani hapa nitatoka kwa hii shida, maana nilikuwa naelekea kufa na niko na watoto na baba yao alikufa kitambo na sikuwa mahali pa kukimbilia, nikawa niko peke yangu.
Ndio.
Kwa hivyo nikaanza kutafuta wachungaji ambao ninawajua. Katika ile hali nikiwasimulia wote wakaogopa kuniombea, lakini kuna wengine wakawa hawana, kuna watu hupewa kazi tofauti, karama ziko tofauti, yes.
Karama ziko tofauti. Naam, naam.
Sasa wengine walikuwa na karama tu ya walimu wa kufundisha neno, lakini hawezi kufanya deliverance.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nilipata mtumishi mmoja kutoka Western kupitia kwa dada mamangu, akawa nagaramika sana kumleta Mombasa kunifanyia deliverance, lakini hakuna deliverance ilifanyika. Nikaanza kulia, bado shida haitoki, nayo maroho majini yalikuwa yananinyonga kabisa, na siani silali. Nilikaa mwaka mzima mimi silali, napitia hayo mapito.
Lakini swali ni hili, dada Christine, wakati ambapo unapitia haya yote, je, ulikuwa bado wewe ni mtu ambaye unaenda kanisani? Ulikuwa unajua Mungu, ulikuwa unajua Yesu Kristo yupo na alikufa msalabani?
Nilikuwa bado naenda kanisani. Yes. Yes.
Kwa sababu
Nilikuwa najua.
haya yote unayajua, lakini bado kuna mambo ambayo yanakutendekea ya kushangaza.
Yes. Yes.
Then mtu anaweza jiuliza kivipi? Maanake ukitaja Yesu Kristo vitu vingekimbia bwana.
Sasa wakati mwingine unapo Mungu mwenyewe ukubali upitie yale, ndio akukomboe ukapate kutangaza sifa zake, ukajue ukuu wake. Maanake kama singepitia hayo, singemjua Mungu kama vile ninamjua leo.
Ndio.
Kwa hivyo niliweza kupiga magoti usiku baada ya kunyongwa usiku mzima, nikapiga magoti nikaambia Mungu, ninajua uko na mtumishi wako uliompaka mafuta, anaweza kuniombea nikatoka katika hii hali.
Ndio.
Na Mungu ni wa ajabu, akaweza kunipa mtu, akaniambia, roho yangu ikaniambia pigia mtu fulani simu. Nikapigia dada mmoja simu, akanipatia namba ya Pastor David Kibathi ambaye ni mchungaji wangu mpaka wa leo. Na nikampigia simu, simjui hanijui. Tukakutana pale Likoni, tukaenda kanisani, basi na dada mwingine pale wakaniombea. Waliponiombea nilianguka pale nikajisahau. Na kulingana na wao waliniombea wakapigana na yale majini 7 nilikuwa nimetumiwa kwa masaa 5.
So hivi unataka kuniambia Christine kwamba Kwa kweli kuna majini, mashetani yapo.
Majini yako, demons are there, na zinaweza kuwekwa ndani yako.
Wakati ambapo pengine mtu haamini haya, wewe umeyapitia.
Mimi nimeyapitia na nimeona na macho yangu, na nimeyapitia nikilia kilio. Kurogwa ni kitu kibaya sana, na kurushiwa majini, ilikuwa nikitembea natembea kama mlevi.
So mtu anaweza jiuliza pengine dada Christine, jini anakaa vipi?
Majini ni maroho tu ya maajabu maajabu. Unaona mtu anakutokelezea hana mguu mmoja, yani mtu anakutokelezea kichwa kiko sijui vipi, ni kama mwanadamu lakini ana vituko vituko. Yes, na yalikuwa majini 7 tofauti. Kwa hivyo kila jini lilikuwa na rangi yake, lakini wakati akikunyonga huwezi jua, haikuonyeshi sura yake, ni mikono tu inakunyonga, ama kama ni mwanamume likubwa linataka kukurep, na yale yanakulisha yale manyama ya maiti ukiwa kule kaburini. Kwa hivyo ni vituko vingi sana niliweza kupitia wakati huo. Na wakati yakifanyiwa deliverance yalikuwa yanaulizwa na ule mchungaji, nyinyi ni kina nani na mumetumwa na nani?
Ndio.
Sasa kupitia kwa kinywa changu yakawa anasema mimi ni fulani nimetumwa na fulani, mimi ni fulani nimetumwa na fulani.
So hapo ndo ulijua kwamba sasa huyu aliyetuma haya ni mtu fulani na mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani.
Ndio yeye nikajua, yes, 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 nikajua.
Na hawa watu leo hii mnakutana na wao, mnawaona, unawaona, na wakikuona wanaona nini hasa?
Kusema la kweli, hawa watu walionifanyia haya, kwanza kabisa Mungu aliniambia niwasamehe, ndio akaniponya.
Naam.
Maanake Mungu aliniambia utawasamehe. Kwanza nilikuwa nimewabeba, baada ya kuambiwa hawa ndio wamefanya hivi, niliwabeba kwa uzito.
Ndio.
Lakini Mungu akasema nataka uwasamehe, nikutumikie, unitumike, yani wewe uwe mtumishi wangu, unitumikie.
Amen. Ndio.
Nikakubali, nikawasamehe hawa watu. Kusema la kweli sionani nao, ingaje kama ukoo wa babangu ambaye walinifanya, au ndio walifanya uchawi mwingi sana.
Ndio.
Ukoo wa babangu, wale mababa wadogo, sijakutana nao tena. Wamenitafuta kupitia njia fulani, kupitia kwa ndugu zangu, lakini nimesema mimi nataka, Mungu ameniweka hai nimtumikie, sitaki vita na mtu.
Ndio.
Kwa hivyo hawa watu sijaonana nao wala siwasiliani nao.
Ndio.
Mimi nimewekwa katika familia ya Yesu, ninamtumikia Yesu nao lakini nawaombea wabadilike ili waje katika kambi ya Yesu.
Ndio.
Yes, nawapenda sana.
Sijui wewe unasikiaje? Kama mimi ndo niko hapa na nasikia haya, kumbe Mungu anatoa watu mbali.
Amen.
Na majini yapo, kumbe mashetani yapo bwana.
Yes.
Yanatenda watu. Na je, Mungu alikusaidiaje? Sasa hivi unajihisi vipi? Unamwambiaje mtu ambaye anategea pengine anapitia hali kama hii? What is the secret behind?
The secret, kwanza kabisa, manabii wengi wako ni wa uongo. Omba kwanza Mungu akupe nabii wa kweli atakaye kutoa katika ile hali. Na mimi kwa yale nilipitia baada ya kwanza kuombewa na huyu nabii, kuna watu pia walifunga. Kuna watu walikuwa wanachukua mfungo wa siku 3 kwa sababu yangu.
Alright.
Ya siku ya mwisho wakafunga, Roho wa Mungu, nikawa niko mahali, Roho wa Mungu akashuka ndani yangu, nikaanza kuongea kwa ndimi ambaye sizielewi.
Ndio.
Nikampigia mchungaji akaniambia ni Roho wa Mungu ameshuka. Lakini kabla ya hapo kuna malaika walikuja wakatoa ile my soul from the grave. Malaika mzuri sana akanitoa. Na nilipopanda kutoka kwa lile kaburi nikapata mchawi anachoma mikono ya watu mingi sana pale. Na akaniambia usiambie mtu yale umeyaona. Yule malaika akaniambia usishughulike naye, twende. Kule mbele nikakutana na malaika wengi wametungoja na huyu malaika. Tukaanza kusherehekea, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Sasa mara ya pili Roho wa Mungu akanishukia kesho yake. Na cha tatu, hichi ndo ningependa watu wajue huyu Yesu yuko.
Naam, naam.
Siku ya tatu after my deliverance nilitolewa kwa nyumba na Roho wa Mungu, nikawekwa nje ya compound yangu.
Ndio.
Nikawa natazama juu kama vile Ibrahimu aliambiwa tazama zile nyota.
Ndio.
Basi mbingu zikafunguka pap. Nikaanza kuangalia hii ni nini. Basi mwangaza ukatoka juu kiteremka. Yesu mwenyewe aliteremka. Mkono wa kulia na wa kushoto malaika wengi wakawa wanaimba nyimbo za kusifu. Malaika mmoja akaweka spika mahali pale kwangu. Na mimi ni kwa sababu ile mwangaza wa Yesu ulikuwa mkubwa sana, niliinama nikasujudu, nikaweka hii nikashika chini. Basi Yesu alinifanyia operation fulani ambayo sielewi. Alafu wakaenda wakapaa mbinguni. Nikajisikia mwili wangu uko sawa, ngozi yangu ikaanza kurudi sawa, mwili wangu ukaanza kurudi sawa. Operation ikawa imefanywa na Yesu mfalme wa wafalme. Amen.
Wajua, unaweza fikiria pengine ni sinema, lakini ni mambo ambayo yalitokea.
Yes.
So wakati haya mambo yanatokea, dada Christine, ni umelala ama uko tu mzima mzima?
Yanafanyika usiku kama saa 9 baada nimeomba haya mambo yes, kama nimelala.
Ukiwa umelala ama?
Sasa ni Roho wa Mungu anakuinua, anakuonyesha hiki, anakuonyesha hiki.
So what you're trying to say here, it was in the spirit world.
Yeah, it was in the spirit. Life is spirit.
All right.
Life is spirit. Mtu asikudanganye. Life is spirit. Kwa hivyo hii yote ilikuwa inatendeka in the spiritual world. Yesu nilimuona in the spiritual world. Na anapendeza, anang'ara.
Ndio.
Yes.
Wow. Natamani kumwona Yesu. Jamani.
Amen.
Inakuwa ni bora zaidi. Kuna mtu pengine anapitia hali kadhalika ambazo hazieleweki na anajiuliza nitatokaje, ama mtu huyu amezoea, imekuwa ni mazoea hata hajui. Kumbe there are people who are walking dead.
Yes, the people who are walking dead, many of them. I was one of them.
But how will you know? How will you know? Sometimes unajua mtu anaweza jiuliza, jamani, nitajuaje kwamba nimefanyiziwa mambo haya kiajabu ajabu jamani?
Unajua maisha yako yanapobadilika. Kama mimi nilikuwa naishi vizuri sana, mume wangu alipokufa, niliinuliwa kazini, nikapandishwa cheo, nilikuwa napata pesa nzuri.
Ndio. Ndio.
Maisha yangu yalikuwa mazuri sana. Baadaye maisha yangu yakaanza kudidimia. Kudidimia mpaka kiasi cha kuwa sifanyi, sina kazi.
Alright.
Unaona maisha yako yamebadilika na yale ambayo nilikuwa nayapitia usiku. Kwa hivyo wewe msikilizaji unayenisikiza siku ya leo, ukiona maisha yako haya, yani yako hivi hivi hayaeleweki, anza kutafakari ni nini ambacho hakiko sawa, alafu uanze kutafuta uso wa Mungu. Na utatafuta uso wa Mungu kupitia kwa wachungaji walioitwa na Mungu. Manabii wa uongo ni wengi sana, ukienda kule utapotea zaidi.
Leo hii Mungu amekutendea.
Yes.
Hebu ambie msikilizaji na mtazamaji wa Boss TV mahali popote alipo, maisha yako yamebadilika kiwango gani hasa? Sasa hivi unasema kwamba okay fine, I won't regret having Jesus in my life.
Wow.
Yamebadilika kiwango gani?
Maisha yangu yamebadilika sana, hasa katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Ninamtumikia Mungu katika kupraise and worship ambayo nilikuwa sifanyi awali, na pia Mungu huwa ananifunulia sasa.
Ndio.
Wewe kabla uanze kunirogaroga, mimi huwa nishajua Eric anafanya kitu fulani. Kwa hivyo siku hizi nimepewa jicho la tatu na Yesu. Ninaona katika ulimwengu wa kiroho kile adui ananipangia, kile anakifanya, ninaomba na kinaharibiwa, kinachomeka. Wamejaribu tena kunifanyia vituko huku na huku, lakini mimi nakuonea mbali na naanza kukutandika katika maombi, uchawi wako unachomeka.
Ala. Amen.
Kwa hivyo Mungu amenipandisha kiwango kikubwa ambako katika ulimwengu wa kiroho ninaona yale mambo ambayo yanafanyika gizani, ninaona yale mambo yanafanyika kinyume na mimi na pengine wale walioko karibu na mimi.
Amen.
Na pia ninaishi sasa maisha tofauti. Nikitoka kazini naenda nyumbani, naanza kuangalia watoto wangu na kutafakari zile nyimbo nimepewa, nitaziimba lini, nitazirekodi lini. Kwa hivyo maisha yangu imekuwa ni kazi, watoto wangu, familia ya Yesu na huduma ya Mungu ameweka ndani yangu. Mimi siku hizi ni kuimba tu, hata jana nilikuwa naimba. Ah, huyo mama anaimba, hiyo ni nyimbo mpya amepewa. Kwa hivyo mimi kazi yangu ni kujifungia kwa bedroom, nyimbo nimepewa na Roho wa Mungu. Nimeandika nyimbo nyingi sana. Nafanya mazoezi, naimba naimba mpaka inakolea ndani yangu.
Naam.
Alafu napanga kurekodi. Kwa hivyo maisha yangu yamebadilika. Starehe za kwenda sijui kwa beach, sijui weekend Sunday naenda wapi, siendi tena. Mimi ni mimi na Yesu, Yesu na mimi. Na ninamshukuru kila siku, asante Yesu kwa kuniregeshea uhai na kuona kuwa ninalea watoto wangu. Maanake nilimlilia nikamwambia Mungu, usikubali watoto wangu wakaya yatima wakateseka. Kwa hivyo naona watoto wangu nafurahi, Mungu uniregeshea uhai, nami nitakutumikia kwa hali na mali.
Wow.
Yes.
Wow.
Kwa sababu zile nyimbo ninarekodi natumia pesa zangu mimi mwenyewe.
Wow.
Yes.
Wow. Wajua, ninavyosikia haya pia mimi yananigusa moyo na najiuliza aisee, je, wewe katika maisha yako unapitia kiwango gani? Na je, unajua kwamba shetani yuko mbioni? Basi leo hii umejionea na umejisikilia kwamba Mungu anasaidia, na kwa hivyo leo hii una furaha.
Amen. Niko na furaha sana, moyo wangu uko na furaha kila dakika.
Wow.
Yes.
Unamwambiaje mtu ambaye anapitia hali ngumu leo hii?
Kama hujampatia Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, mwamini Yesu, okoka, ondokea yale ambayo tumesema, ondokea dunia, umtafute Yesu, uanze kumtumikia, na utakapomtumikia naye atakuonyesha mambo makuu usiyoyajua.
Ndio. Wow, Yeremia hiyo.
Amen. Amen.
Basi mimi nisemeje, baadaye nitakuwa narejea ili kwamba tuweze kujua zaidi na zaidi. Mahali popote ulipo wewe zidi kutegea ndani ya Boss TV, kipindi ni Divine Service, hapa ndo nyumbani, unaweka uoga parking. I say tunazungumza yetu ni kusifu na kuinua jina lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Actually we were born ama we were Created to do that. Ukijaribu kujiuliza tu, mimi kila siku kwambia tuliumbwa kumwabudu Yesu Kristo, tuliumbwa kumwabudu Mungu.
Amen. Amen.
Na unaona hapa tayari, unayaona tayari. Kama ni kazi Mungu atakupa, kama ni kazi nzuri atakupa.
Amen. Amen.
He will make those that are not qualified qualify. Trust you me.
Amen. Yes.
Kama unahitaji fedha atakupa, kwa sababu ni Mungu.
Atakupa. Yes.
Basi baadaye tutakuwa tunarejea, zidi kutegea ndani ya Boss TV. Jina langu ni Eric Mogare, hapa hapa ndio nyumbani. We'll be back. Naam, asante Yesu, asante Yesu, wimbo wake Christine Suzan. Mambo mazuri kweli kweli, naamini kwamba Mungu anatenda, na iwapo wewe unamtumainia Mwenyezi Mungu, basi leo hii ione hapa, ione hapa kwamba Mungu kwa kweli anabadilisha. Suzan, baada ya Mungu kutenda haya, ukaona tu jamani, wacha niandike mistari, asante Yesu.
Yes.
Hebu zungumzia kuhusu asante Yesu.
Yes. Asante Yesu, ninamshukuru kwanza kwa kuacha ufalme wake mbinguni na kushuka chini yeye mwenyewe na kunifungua vifungo vyote vya waganga na wachawi na kunianoint.
Ndio, ndio. Amen.
Maanake alinianoint yeye mwenyewe kwa hii talanta ya uimbaji. Sikuanointiwa na mtumishi. Yeye mwenyewe alishuka akanianoint nikiwa nimeinama chini.
Hallelujah.
Namshukuru sana. Ndio maana ninasema asante Yesu, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni mwalimu wa walimu, wewe ni daktari wa madaktari.
Ndio.
Ndio namwambia Yesu asante na ninamuinua. Ainuliwe Yesu, ainuliwe.
Wow.
Nitamuinua siku za maisha yangu yote nikimwambia asante.
Ndio.
Kila wakati ninapopumua nasema asante Yesu. Ninapotembea asante Yesu. Na ninamshukuru pia akanipa nafasi, watoto wangu hawakubaki yatima, niko mama yao ninawalea.
Wow. Wow.
Akanipa another chance, nikarudi kazini, ninafanya kazi ambayo pia inamtumikia Mungu.
Yes. Ndio.
Maanake kule kazini pia kuna watu hunifuata wana mambo mbalimbali. Sijui wanajuaje mimi ni mtumishi wa Mungu, nawasaidia customers.
Ndio. Ndio.
Kuna wale pia wananiambia, madam, mimi nasikia mtu ananiambia kitu chake cha ndani, mpaka nauliza huyu anajuaje kuwa nitamsaidia, lakini anamwambia Yesu atakusaidia.
Ndio.
Wengine nawatuma nendeni kanisani. Kwa hivyo nashukuru Mungu, namtukuza na namfanyia kampeni huyu Yesu.
Wow.
Yes, namwambia asante na pia namfanyia kampeni. Kama uko kule gizani njoo kwa Yesu, yeye ndio mfalme wa falme, na umuinue na umtumikie.
Ndio. Wow. Wow.
Yes.
Wow. Yaani unajua ni mambo mazuri sana. You can just imagine vile nayapokea. Yaani ni ushuhuda ni kitu kizuri sana. Na wakati ambapo unamshuhudia Mungu, unamshuhudia Yesu Kristo, yeye pia naye hakuachi, anakutetea.
Yes.
Kwa hivyo jambo la mwisho ambalo unaweza ukaambia mtazamaji hasa ambaye pengine haja make decision ya kumkubali Yesu Kristo, unaweza ukamwambia nini ili kwamba aweze kujua kwa kweli Mungu anatenda?
Nitamwambia yoyote anayenisikiliza, hatuna wakati uliosalia. Yesu yu karibu kuja. Mkubali Yesu aingie ndani yako nawe uingie ndani yake, ili wakati atakaposhuka, yani vile nilivyomuona aliposhuka na utukufu wake na wale malaika, hivyo ndo atashuka kuja kutuchukua. Kwa hivyo ondokea yote ya dunia, umtafute Yesu uweze kurithi ule ufalme wa mbinguni. Usichelewe, wakati umeisha. Ukiona kina Christine katika uzeeni tunainuliwa kumwimbia, ujue wakati wa mwisho umefika.
Ndio.
Kwa hivyo harakisha, njoo kwa kambi ya Yesu.
You can.
Nafanya marketing, njoo kwa kambi ya Yesu. Njoo, njoo nakwambia wewe dada, njoo wewe ndugu. Na kama kuna yale unayoyapitia, ninakuhakikishia Yesu anaweza. Alinitendea mimi, atakutendea wewe.
Unajua Christine, Roho Mungu ananenea. Unajua hapo mwanzo alikuwa ananenea, mwambie Christine aombe, aombee mtu. Kuna mtu pengine anapitia hali hii.
Yes.
It's always good.
Yes.
And whatever God makes you pass through, I believe there's always a reason as to that.
Yes. Yes.
Basi Christine, kuna mtu anapitia hali hii. Pengine anaona maisha yake yamekwama. Anaona pengine Mungu alikuwa amembariki na kazi, all of a sudden kazi zikaharibika.
Imeisha.
Ameisha, amerudi chini kabisa. The devil is always up and down campaigning to make sure kwamba ameisha.
Yes. Yes.
Christine, just say something in prayers.
In prayers. Tutafunga macho tuombe mahali ulipo.
Ndio.
Baba wa mbinguni, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunakushukuru Baba kwa ajili ya hii siku njema, siku uliyetujalia ili tukapate kutukuza jina lako, ili tukapate kutangaza ukuu wako. Ninaomba kwa ajili ya yule dada, ninaomba kwa ajili ya yule ndugu, ninaomba kwa ajili ya yule mama, naomba kwa ajili ya yule baba Anayopitia mapito mengi katika maisha yake, ukaweze kufungua macho yake ya kiroho, akakutafute ili akapate uponyaji, akapate msaada kwa yale mapito anayoyapitia. Baba, kuna wengi wamefungwa na madhabahu ya ukoo, kuna wengi wamefungwa na minyororo ya yule muovu, kama vile ulivyofungua wana Israeli kutoka Misri kwenda kukuabudu na kuomba mahali walipo, ukawafungue ile minyororo ili wakaje kukuabudu, wakapate kukutambua wewe ni Mungu mkuu unayetenda makuu, unayetenda maajabu, na utabaki kuitwa Mungu. Tunashukuru kwa haya yote, tunakuabudu asubuhi njema tukisema wewe ni mfalme wa wafalme, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Ni kwa Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Basi nisemeje ila kurudishia shukrani za dhati wewe ambao umeweza kuwa nasi kuanzia ule muda wa saa 1 na pia vile vile umeungana nasi tukiwa na Christine. Naamini kwamba utazidi kusikiliza nyimbo zake Christine. Zinapatikana YouTube, pengine mtu anaweza.
Zinapatikana YouTube, ukigoogle uweke Christine Suzanna, Suzanna iwe ni Suzanna ama Shujaa wa Yesu, utapata zile nyimbo nyingi zote, na kuna zingine nyingi naendelea kuweka, na pia kutakuwa na album launch siku ya Jumapili tarehe 5 Disemba pale Chuda Pastoral Center karibu na Chuda Catholic Church.
Naam. Wow.
Kwa hivyo nyimbo zangu zinapatikana kwa YouTube, na pia ningekuomba uje katika ile launch, utasikia ushuhuda zaidi na pia utabarikiwa, na kutakuwa na mtumishi wa Mungu pale atakuombea.
Amen. So kwa hivyo basi pia vile vile kabla, itakuwa Disemba sio?
Itakuwa Disemba tarehe 5 kuanzia saa 7 mchana.
Basi sasa wewe umeambiwa tayari, fika hapo maeneo itakapokuwa tu hiyo siku ya tarehe 5 Disemba, fika pale. Ona CD launch, hata mimi nitakuwa, God willing.
Karibu sana. Karibu sana Eric na wale wengine wote.
All right.
Yes.
Mimi nakutakia tu mchana mwema, nakutakia siku ya baraka, wacha Mungu akubariki. Lakini la msingi, tenda mema.
Yes.
Unajua Mungu ndiye atende tu katika maisha yako, pia we mguse.
Yes. Yes.
Anasema kwamba utakapomgusa naye atakugusa maradufu na zaidi.
Yes.
So kwa hivyo, why don't we do? The principles are so clear na hata si ngumu.
Yes. Yes.
Kaa chini ya mbawa za Mungu. Yesu Kristo yupo na atatutetea.
Amen. Yes.
But until tomorrow, bye bye and God bless you.
Amen. Bye bye.
Shalom. And thank you, Suzan, for coming. Thank you so much.
Karibu sana.
All right.